Augustine Okra kwenye jezi ya Yanga rasmi kuanza kuwasha kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Moto unazidi kuwaka huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na tetesi mbalimbali za usajili, ambapo leo hii jioni hii ama usiku huu taarifa ambayo imetikisa kweli kweli kuhusiana na usajili ni ile ya nyota wa zamani wa kikosi cha Simba SC, kwa maana ya winga ama kiungo mshambuliaji wa zamani wa Simba SC Augustine Okra, nyota ambaye alikuwa akikipiga ndani ya kikosi cha Bechem United ya kule nchini Ghana. Taarifa ambazo zimeripotiwa kwanza kabisa na Mickey Junior kutokea kule Ghana ni kuwa nyota huyo Augustine Okra tayari amekwisha kumalizana na mabosi wa Young Africans na tayari amekwisha kutua nchini, yupo visiwani Zanzibar akisubiri timu ama kikosi kinachokwenda kule visiwani Zanzibar, kwa maana ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kitaelekea kule Zanzibar mapema kesho kwa ajili ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Sasa Augustine Okra ni taarifa ambayo imekuwa imetikisa kweli kweli katika mitandao ya kijamii, hususan katika taarifa za tetesi zile za usajili, ambapo kuendana na taarifa ya Mickey Junior, Augustine Okra dili lake tayari limekwisha kukamilika. Nyota huyu katika ligi kuu ya nchini Ghana msimu huu amefanikiwa kuifungia Bechem magoli takribani 9 hivi, akiwa miongoni mwa mastaa ambao wamekuwa moto wa kuotea mbali katika ligi kuu kule nchini Ghana. Nikukumbushe tu ya kwamba Okra alijijengea jina kubwa alipokuwa ndani ya kikosi cha Simba SC ya Tanzania, ambapo alijiunga nayo msimu uliopita akitokea Bechem ya kule nchini Ghana, lakini maisha yake ndani ya kikosi cha Simba katika kipindi cha msimu mmoja yalikuwa na panda shuka nyingi, na mwishowe ndoa kati ya Augustine Okra pamoja na Simba SC ikavunjika na star huyo kurejea kwao nchini Ghana. Sasa kuendana na taarifa hizo ambazo zimekwisha kuelezwa kupitia Mickey Junior, mwandishi huyu wa habari kutokea kule nchini Ghana, ambaye amekuwa akiripoti taarifa mbalimbali za masuala ya usajili, ni kwamba Augustine Okra tayari yuko Zanzibar akisubiri tu michuano hiyo ya Kombe la Mapinduzi, ambapo ataungana na wachezaji wengine wa kikosi cha Young Africans tayari kabisa kwa ajili ya kuwasha moto katika mashindano hayo ya Kombe la Mapinduzi, mashindano ambayo yameanza kutimua vumbi rasmi siku hii ya leo, huku miongoni mwa timu kutokea bara ambayo imepata kucheza ni Azam FC ambayo mchezo wake umeisha kwa matokeo ya suluhu ya bila kufungana. Moto umewaka Mapinduzi. Augustine Okra, nyota ambaye pia akiwa na kikosi cha Simba alishiriki mashindano hayo ya Kombe la Mapinduzi, ambapo pia alikuwa miongoni mwa mastaa ambao si haba, unaweza ukasema hivyo, ama kiwango chake kilikuwa chenye kwa kiwango fulani kiliweza kuridhisha. Augustine Okra tayari amekwisha kuripoti kule visiwani Zanzibar na tayari jezi yake imeandaliwa kwa ajili ya kuanza kuwasha moto katika mashindano hayo ya Kombe la Mapinduzi, mashindano ambayo yanatimua vumbi katika dimba la Amani kule visiwani Zanzibar. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, basi unapitwa na vingi sana, tetesi za usajili, habari mbalimbali za michezo, lakini pia habari mbalimbali za burudani zinakupita. Sasa ili usipitwe na ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kutoka hapa hapa Spotika Online TV, jiunge na familia yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii, lakini pia Ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapokuwa zinatoka, basi bonyeza alama ya kengele ama turn all notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya. Wakati huu usisahau kuendelea kusubscribe, kushare na kulike contents mbalimbali. Maoni yako kuhusiana na usajili huu kwa Young Africans, je, wamelamba dume? Unaweza kutuandikia kupitia comment hapo chini.